Wazanzibari tumechelewa na uongozi chama, lakini chama kinaweka mtu. Kwa hiyo kazi kubwa amepewa ndugu yetu Mwinyi ni kwenda na mwendo wa mchaka mchaka hapa Zanzibar mpaka kieleweke. Zamani tunazungumza hapa, unajua huyu kaiba, lakini unajua tena huyu pamoja na yule wana undugu kwa upande wa mama mdogo, sasa tunafanyaje? Haya, unajua huyu bwana anasumbua watoto wetu wadogo, mtu mbaya kabisa, anafanya matendo yasiyofaa, lakini sasa huyu pamoja na kiongozi yule wanashare mama kwa upande wa mama mdogo, kwa upande sijui wa ni ami yake. Ami yake. Kipindi hiki kweli mjipange. Ukifanya kazi mbaya, na nitoe wito kwa wana CCM, muwe pia macho ya serikali, muwe pia macho ya wananchi.
Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Humphrey Polepole amewataka watendaji na viongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar kuhakikisha wanajenga mazingira mazuri kwa kituo cha afya cha Magirisi, jimbo la Mwanakwerekwe katika wilaya ya Magharibi B, ili kituo hicho kiwe cha utulivu katika kutoa huduma. Akizungumza wakati wa kukabidhi gari hilo la wagonjwa lililotolewa na mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe Unguja Kassim Haji Hassan, amesema ni muhimu kwa kituo hichi kuzungushiwa uzio sambamba na kupatiwa dawa za kutosha kituoni, sambamba na kuwataka watendaji kuwajibika katika kazi walizopangiwa, wakitambua huo ni utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kituo cha afya ama eneo ya kutolea huduma za afya linataka utulivu, linataka usiri pia, linataka usalama. Sasa haiwezekani hapa wanacheza mpira au wao wanapita, gari zinapita huko zinapuliza vumbi lote linakwenda pale, mnasababishia magonjwa mengine kwa watu walienda kusitirika pale. Kituo hiki hakina uzio. Sasa maadamu mmenileta, nafahamu mambo ya kujenga vituo yako tawala za mikoa. Ndio katibu mkuu, kupitia kwako nipelekee ujumbe kwa mwenzako wa tawala za mikoa kwamba nimekuja hapa na nimeona kituo hiki hakina uzio. Kosa moja kunileta. Sasa uzio huo muhakikishe mnabana bana kule na kule na kule na kule, wajengeeni uzio ili muweke heshima kwa watumishi hawa kwamba chama kikisema serikali inatenda. Ukichelewa, mi simu ya mzee Mwinyi nayo, na tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi, na yeye ni mtu msikivu sana. Ukimweleza jambo anatenda, na mimi ni shuhuda. Nimepata bahati sasa ninahudumu kwa viongozi ambao ukimwambia anatenda. Mzee Magufuli, umwambie hapo hapo unapata majibu, hiyo ngoma inaondoka. Na mzee Mwinyi ni hivyo hivyo. Mbona tumekujaga tumefanya ziara huku, wale bwana hapo watu wana shida, na mimi wasitafuti viongozi mpaka kuna shida. Sasa hii nimeisema iko ndani ya uwezo wenu. Wekeni heshima ya chama, huo ukuta wapatieni. Yaani ni heri mjenge ufike nusu mkasema tunatafuta pesa za kumalizia, lakini ukuta huo ndugu zangu, uzio wapatieni kituo hiki. Yako mengine sikuyaona makubwa sana, lakini moja ni muhimu nikalisema. Hapa Zanzibar matibabu bure, si ndio ndugu katibu mkuu? Matibabu bure. Sasa matibabu bure ina uzuri wake kwa wananchi, wao wanajua, lakini ina changamoto yake kwa watendaji, wao wanajua. Inawezekana wasiwaambie hapa mlete dawa za kutosha. Hatutaki mtu apimwe aambie dawa hakuna akanunue kwingine. Na nafikiri ndugu katibu mkuu, kwa kauli hii umesikia huko, umepata majibu. Tunatoa matibabu bure, Sasa haipendezi mtu aje apimwe malaria hapa halafu aambie hiyo dawa hakuna, akaipate kwenye duka la dawa mtaa wa 7. Hilo hawa hawatatuelewa. Tuongeze dawa kwenye vituo vyetu.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, viongozi wa jimbo hilo, mbunge Kasim Hassan Haji na mwakilishi Amer, wanaelezea hali halisi ya utekelezaji wa ilani katika jimbo lao kutokana na changamoto za wananchi wa jimbo hilo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeipa kipaumbele kikubwa sekta ya afya. Sekta hii ni muhimu sana katika kuzuia ustawi wa jamii. Nasi kwa watumishi wenu jimbo la Mwanakwerekwe tunaziunga mkono serikali zetu zote mbili kwa kusaidia kuimarisha miundombinu bora ya utoaji wa huduma za afya katika serikali hii. Ndugu wananchi, kwa vile leo si siku yangu ya kuzungumza sana, ni siku ya kupokea gari letu la wagonjwa lililopo mbele yetu ambalo tumelileta kwa sababu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tulitoa ahadi wakati wa kampeni zetu tulizokuwa tukipita. Ndugu wananchi, kuna jambo moja muhimu sana kwetu. Ili tuweze kuenda sambamba na kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, ni lazima wananchi sote tuwe na mashirikiano makubwa sana kwa viongozi wetu. Nafarijika sana kwa namna ambavyo viongozi wetu wote wa Mwanakwerekwe wanatoa mashirikiano makubwa sana kwangu. Hii inanipa hamasa kubwa sana ya kufanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya wananchi wetu wote.
Kilishi kaanza na mradi mkubwa street light, taa za mitaani. Mradi huu unalenga kuondoa kero katika maeneo hatarishi katika jimbo letu, kuondoa vitendo hatari vya ukabaji, ubakaji na kama hivyo. Tumeuanza huo mradi vizuri na wananchi wameanza wivu katika maeneo tofauti, wameutaka uendelee. Kwa hiyo tunakuomba sana huko mbele hili jimbo litang'ara kwa taa, uje pia na wewe ulione katika jambo hilo. Lakini la mwisho zaidi, niwashukuru wananchi na viongozi wenzetu wa jimbo la Mwanakwerekwe kwa mashirikiano makubwa. Kwa mashirikiano makubwa tunashirikiana nao viongozi wa kichama sana kabisa katika miradi yetu tunayoifanya kama uchimbaji wa visima, wanatusapoti, wanakuja kufungua hii miradi. Kikweli chama tuko nacho karibu sana, lakini tuna maeneo mengine ambayo tunamwaga vifusi, wanatupa mashirikiano. Lakini sitokuwa mtovu wa shukurani kama sijawashukuru manispaa, halmashauri.
Baadhi ya watendaji wengine wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa na neno wakati wa hafla hiyo wa kukabidhi gari hilo la wagonjwa, huku Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Omar Dadi Shajak akisema hatua hiyo itaondosha changamoto kubwa ya usafiri hasa wagonjwa wa dharura katika jimbo hilo.
Niwashukuru viongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe, wametoa ahadi ndani ya kipindi kidogo tu wameanza kutimiza ahadi zao. Hii ni kuonesha ni watu wenye ukweli. Naomba muwaenzi, naomba muwe nao. Ni watu wanaojali shida za wananchi wao.
Kuna linalotufurahisha katika Chama cha Mapinduzi kama tunapofika pahala tukasema fitna kwangu mwiko. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi yoyote, fitna kwake mwiko. Na pindi kama kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi bado mpaka leo anatumia fitna, huyo si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Amekuja tu, amekuja tu. Mwakilishi wangu mstaafu wa jimbo la Mwanakwerekwe alikuwa na neno anasema, kwenye safari ya mamba na kenge hakosi. Lakini tunawatazama na tunakuahidi tutamkamata mkia mmoja baada ya mmoja.
Nataka niwahakikishie umma uliopo hapa pamoja na Chama cha Mapinduzi kwamba serikali imeshajipanga hatua kwa hatua, na tuna imani kwamba hata tutakapofanya tathmini katikati tu ya mwaka ya ilani hii, basi tunahakikisha kwamba tutakuwa tumepindukia hata lile lengo Lililowekwa na Chama cha Mapinduzi katika kufanikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Mara tu baada ya kukabidhiwa gari hilo, kinachofuata ni utekelezaji wa majukumu na utendaji wote, hasa chini ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwanakombo Hamadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.